Nini maana halisi ya eSIM? Faida na hasara zake ni zipi? Mtaasisi, tembea na mimi. eSIM ni laini ambayo huwezi kuishika kwa mikono yako, lakini laini hii inaweza kutunzwa mtandaoni, yani kwenye cloud. Ili kufahamu kama simu yako inakubali eSIM, utapiga nyota leli 06 leli. Kama kwenye display itatokea neno EID, basi ujue simu yako inaweza kusupport eSIM. Na tumeona kuwa Airtel imekuwa mtandao wa kwanza kutoa huduma ya eSIM nchini Tanzania ambayo imezinduliwa Machi tarehe 16, 2023. Faida ya kwanza ya eSIM ni kuwa unaweza kuactivate kwa kuscan QR code tofauti na line ya kawaida. Faida ya pili, huwezi kuchomoa au kuipoteza eSIM tofauti na line za kawaida ambapo unaweza kuibiwa line yako na mtu akaitumia kufanyia uhalifu. Faida ya tatu, inakuwezesha wewe kuwa na namba zaidi ya mbili kwenye simu yenye uwezo wa kuingiza line moja tu. Moja ya hasara ya eSIM ni kuwa ni rahisi sana wewe kuwa tracked tofauti na line ya kawaida ambapo utachomoa line na kutupa. Hasara ya pili, ikitokea simu yako imekufa, itachukua muda kudownload profile yako nzima ya eSIM kutoka kwenye cloud ili kuihamisha kwenye handset nyingine. Unaweza ukacheki hawa jamaa inauza.shop ili ujipatie MacBook Air ya wembe kabisa kwa bei ya kitonga tu.